Presha kwelikweli ya mechi.
Mpira mgumu.
Hiyo ikiendelea
Mpira mgumu, lakini tunamshukuru Mungu, na hiyo ndio raha ya mpira, yani pressure, matokeo ya dakika, yani yale matokeo usiyotarajia ndiyo yanaacha kumbukumbu katika mioyo ya watu. Yani ile mechi ya juzi wana Simba wataendelea kuikumbuka. Yani leo hii ukienda ukimuuliza shabiki wa Simba ni mechi gani unaikumbuka zaidi, atakutajia mechi zake, na hii dhidi ya Sfaxien lazima atakutajia namna ambavyo ilikuwa na pressure na tension kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema kweli unaishi kwa mateso kwa dakika 90 zile, lakini ukishapata lile goli la ukombozi unaona kama vile mmepata uhuru wa nchi, namna ambavyo mnafurahia.
kama umetoka kifungoni.
Hatari, mmefurahi vibaya mno mpaka leo. Na uzuri wa magoli kama yale aliyofunga Kibu yana pande mbili. Pande ya kwanza kuna watu tunafurahi sana kupitiliza. Alafu pande ya pili kuna watu wanaumia sana mpaka wanatamani kujitoa roho. Kwa ndo uzuri wa magoli yale, ama uzuri wa mechi za namna ile. Yaani kuna watu wanaumia kwa sababu unajua kuna mtu alikuwa ashakamata simu yake, ashatafuta picha yake mbaya mbaya, ashaanza na caption yake, sijui umenielewa eh? Alafu ghafla anaona kuna wanamume anajitusha heda moja ya maana inakwenda kuingia kule. Unadhani anapagawa kiasi gani hapo? Maandalizi yote yale aliyofanya yote yanayeyuka. Yaani anatakiwa aanze upya kufikiria cha kuandika sasa.
Hapo anachanganyikiwa.
Hapo anachanganyikiwa. Matokeo yake anajifanya kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Anaanza kukimbilia kwenye mitandao, vurugu, vurugu. Kumbe kile kichwa cha Kibu Dennis kimemuingia na kinamvuruga kichwani. Kwa wakati wao wanachanganyikiwa, sisi huku kwetu tuna furaha vibaya mno.
Semaji, jana nimeona umeposti kivideo bwana, kama watu walikuwa wameshaanza kuongea ongea afu baadaye wakakaa kimya.
Walitukatia tamaa. Walitukatia tamaa, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu ukiwa na kwenye mpira wa miguu sio kila muda unahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Kuna wakati unahitaji kuwa na wapambanaji, na hiyo ndio kitu ambayo Simba tunajivunia kwa msimu huu. Tuna wapambanaji. Wanaweza wasicheze vizuri sana kukuvutia, lakini they will never tired kupambana mpaka tupate ushindi. Na mechi ya juzi wameonyesha kwamba ni wapambanaji. Dakika zinaelekea ukingoni, pressure ni kubwa, lakini wakapambana na timu tukapata ushindi.
Na Kibu Dennis mara nyingi anaonekana mchango wake unaonekana mkubwa kwenye zile mechi za muhimu, ndiko ambako utamuona anafunga goli.
Kibu Dennis tumempa kazi maalum ya kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wale wote ambao wanamhesabia Kibu Dennis hafungi kwenye ligi kuu, wameshahesabu siku 100 zimepita, miaka mwaka sijui umepita, watahesabu tena na mwaka mwingine utapita. Kibu Dennis kazi yake ya msingi ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa. Mpaka sasa tumecheza mechi 4, 5 za michuano ya kimataifa, kwa maana ya 2 za kuania kufuzu kuingia hatua makundi dhidi ya Ahli Tripoli na 3 za hatua ya makundi. Kwenye mechi 5 amefunga magoli 3. Huyo ni Kibu Dennis. Kwa kazi yake ya msingi Kibu D ni kufunga kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo kwenye ligi imempa likizo kidogo.
Akitaka atafunga, asipotaka hatofunga, wala hatumdai kwenye ligi.
Semaji, kabla tujazungumzia mechi yenu ya kesho, tumalizie na tukio ambalo lilitokea juzi na vurugu ambazo zilitokea, tukaona taarifa kutoka wizarani na nyinyi jana mmetoa taarifa. Msimamo wenu ni upi na kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? So uchunguzi na vitu vingine.
Tayari tumeshatoa taarifa kama taasisi, na sisi kama Simba Sports Club hilo jambo tumelishalifunga rasmi. Hatuna tena room ya kulizungumzia. Kilichobaki ni utekelezaji. Tunapokea maelekezo kutoka kwa wenye umiliki wa uwanja, kwa maana ya serikali. Tutakachoagizwa ndicho ambacho tutafanya, lakini in details Taarifa yetu ya jana imeeleza kila kitu na sisi tumelifunga rasmi. Tukio pekee ambalo tumebaki nalo tunajadiliana nalo katika mchezo wa juzi ni ushindi ambao tumeupata wa magoli 2-1. Mengine yote hatuna muda wa kuyajadili. The only thing ambacho kinabaki kwenye discussion zetu wana Simba ni magoli ya Kibu na ushindi ambao tumeupata.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa kesho basi dhidi ya Ken Gold. Mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye tunaona yuko dhaifu hilali. Kwenu inawapa ugumu kiasi gani?
Kitaalam, Ken Gold ndio mgawa utamu katika ligi ya Tanzania. Niliwaambia kwenye kila kundi kwenye michuano ya CAF kuna timu inagawa utamu, na tumemwona Sfaxien ametupa utamu na kuna wengine wameendelea kugawa utamu, japo juzi amegawa utamu nusu, lakini amegawa utamu. Sasa Ken Gold ndio mgawa utamu kwenye kundi letu, kwenye ligi kuu ya NBC. Yote kwa yote, sisi Simba Sports Club, mchezo wetu na Ken Gold ni mchezo ambao unatupa hofu sana, na tunakwenda kucheza tukiwa na mashaka mashaka mengi mno, tukiwa na wasiwasi wa nafsi na roho kwa aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. We clearly understand haitakuwa mechi nyepesi only because anashika mkia Ken Gold. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu Ken Gold pamoja na kufanya vibaya, lakini mwangalie Ken Gold kwenye baadhi ya mechi hasa kubwa, kuna namna anabadilika, na hiyo ndio namna ambayo inatupa sisi hofu. Tazama mechi zote kubwa ambazo amecheza Ken Gold, alikuwa ni timu ya aina gani kiwanjani. Sasa anakuja kucheza na Simba, tunaelewa ya kwamba atakuja Ken Gold yule ambaye huwa anabadilika kwenye mechi kubwa, na sio Ken Gold huyu kibonde ambaye anafungwa fungwa hovyo. Lakini angalia a very clear picture kwenye mechi yake ya juzi dhidi ya Namungo. Ukiona timu ina uwezo wa kuongoza kwa magoli mawili, maana yake mpango kazi wao wa ushambuliaji ulikuwa 100%, lakini wakaja wakarudishiwa magoli matatu, maana yake kuna namna walifeli kwenye eneo la ulinzi, lakini haliondoi ubora wao kwenye namna ya kutengeneza na kufunga magoli. Na Ken Gold hana cha kupoteza, ni mpinzani anayekuja kama mbogo amejeruhiwa. Ken Gold akifungwa na Simba hana cha kujilaumu kwa sababu ameshafungwa mechi nyingine nyingi huko. Kwa hiyo hana sababu ya kukaa nyuma, hana sababu ya kucheza kwa tahadhari. Atakuja kupambana, atakuja kushambulia. Mechi ya namna hiyo inakuwaga ni mechi ngumu kweli kweli, kwa sababu ufundi unakuwa sio mwingi sana. Wao wanatafuta matokeo, wanatafuta ushindi ambao utakwenda kuamsha morali yao. Na mind you, wao wanatambua ya kwamba wakipata ushindi ama wakipata sare kwa Simba itaamsha morali yao na itawajenga zaidi kisaikolojia. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwa mtazamo huo, lakini yote kwa yote, hii ni Simba Sports Club ambao anakwenda kucheza nayo. Malengo yetu sisi ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Wana Simba hawatatuelewa. Tumeshinda mchezo mgumu dhidi ya Sfaxien, alafu tunakwenda kupoteza mbele ya Ken Gold. Lakini wanayo faida nyingine Ken Gold ya kwamba sisi tumetoka kucheza mechi kwa dakika 100. Very intensity game, very high intensity. Wachezaji na ile mechi, unajua kuna mechi ukicheza ukipata magoli mawili kwa mfano mpaka dakika 60 au 70, maana yake una dakika 30 za kurelax ama 20 za kurelax. Lakini ukiangalia matokeo tuliyopata 2-1, goli moja tumelipata usiku, tafsiri yake ni kwamba wachezaji wetu wamecheza mechi muda wote. Kama wamecheza mechi muda wote, maana yake hawakuwa na muda wa kurelax uwanjani na hawakuwa na muda wa kupumzika uwanjani, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho sisi bado tulikuwa tunacheza kwa pressure kubwa kwa sababu ya kutafuta bao. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maana yake mechi ile imewaacha wachezaji wetu wamechoka kimwili, kiakili na kiroho, lakini hakuna namna. Haya ni mapambano, lazima wanyanyuke, waamke, waende wakaipambanie Simba mbele ya Ken Gold, na itakuwa ni muhimu mno Kupata ushindi mbele ya Ken Gold ili kuendelea kuwafanya mashabiki wa Simba watambe, wavimbe na waringe kama Zuchu.
Ahmed, mmetoka kucheza mchezo mgumu Jumapili. Hapo kesho tena mtacheza. Pengine siku hizi mbili
Unajua inaringa, naringa, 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 ndo wana Simba sasa.
ndio mnaringa. Hatari.
It's very important wana Simba kuendelea kuringa.
Utaringa kesho KMC pale.
Sisi ndo wale wale
Nasaidiwa na Mungu.
waliotukatia tamaa.
Hatari.
Sasa hizi tunafanya balaa kubwa mno.
Unapigia msemaji?
Mnaringa tu. Sawa, msemaji, baada ya mchezo wa Jumapili tunafahamu ulikuwa ni mchezo mgumu. Mmepata siku mbili jana, kwa maana kwamba jana na leo. Pengine maandalizi yametosheka kufanyika kuelekea mchezo kesho?
Kwenye mpira wa miguu, hasa mpira wa kisasa ambao ratiba imebana, haupati muda wa kutosha wa kujiandaa. Unajua, nitawapa mfano mmoja, nyinyi hamkuwepo kipindi hicho. Zamani inapokuja mechi ya Simba na Yanga, mnaweza mkapewa hata wiki hizi ama wiki hizi za kujiandaa mechi ya Simba na Yanga.
2, 3.
Wewe ulikuwepo?
Mimi nilikuwa vizuri kabisa.
Asubutu.
Watu wanaenda Morogoro, wengine wanaenda
Na mimi nilikuwepo.
Mimi pia nilikuwepo, mimi pia nilikuwepo.
Zanzibar. Watu wanaenda Zanzibar kuweka kambi, wengine wanaenda Morogoro.
Basi hiyo story mnajua, si hadithi tena.
Hadisia, hadisia.
Wahadisie sasa wanaotazama.
Wakumbusha wale 2003.
Mnajifanya wajuaji.
Kuna watoto 2000 wanakutazama. Kwa yani mimi sijui.
Unajua hujui hiyo story? Vizuri. Nitakuhadisia wewe.
Na mimi ni hadisie.
Kwa zamani kidogo Simba na Yanga anakwenda kucheza mechi. Napewa wiki mbili, wiki tatu za kujiandaa. Wengine wanakwenda Pemba, wengine wanakwenda Wete, wengine wanakwenda Bagamoyo, kila mtu anakwenda kujificha kujiandaa na mechi hiyo. Sasa maisha yamebadilika sana ya mpira wa miguu. Mashindano kila siku, asubuhi mashindano, usiku mashindano, mchana mashindano. Huo muda siku hizi hamna. Mmepata sana wiki moja, siku nyingine mpaka siku tano, siku nne za maandalizi pekee. Sasa kwa mpira huu wa kisasa maandalizi hakuna tena, yaani upate muda wa kujiandaa haipo tena. Kwa hiyo tumemaliza kucheza mechi tarehe 15, tarehe 16 unarejea katika uwanja wa mazoezi, tarehe 17 katika uwanja wa mazoezi, tarehe 18 unashuka uwanjani kucheza mechi nyingine, tarehe 19 unarejea katika uwanja wa mazoezi, 20 uwanja wa mazoezi pamoja na kusafiri, 21 unacheza Kaitaba. Umeona shida yake hiyo? Unakwenda mwisho wa Tanzania ukiwa na siku hizi mbili za Bukoba ni mwisho wa Tanzania. Una siku hizi ya kufanya mazoezi na kusafiri na kwenda kwenye mchezo. Kwa hiyo muda daima huwa hautoshi, na hiyo ndio principle ya kimaisha ama ya kidunia. Hata siku ya mwisho binadamu ataomba aongezewe muda kidogo. Ataambia Mungu, hebu nipe kama risali moja hivi.
Nikamilishe mambo yangu.
Kuna jambo moja la msingi sana nilikamilishe. Mungu atakwambia wewe umeishi miaka 70. Risali moja. Kwa hiyo muda haupo, hatuna budi na sisi vilabu kuishi kwenye mazingira hayo hayo magumu, na hapo ndipo inapokuja concept ya kuwa na wachezaji wengi walio bora, ili walioanza leo mechi inayokuja unachakachua, unaongeza damu nyingine mpya, wanakwenda kupambana. Ukiwa na wachezaji hao hao kama imamu wa msikiti habadiliki, ndio utapata tabu kwenye mechi hizi za ligi kuu ya NBC.
Semaji, ule muda ambao ulikuwa unasubiriwa na wanasimba wengi, tuweze kusema sasa umewadia kuhusiana na Elie Mpanzu, tutegemee kumuona dhidi ya Ken Gold mchezo wenu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kuhusiana na Elie Mpanzu, labda mniruhusu niende nikaulizie mtu ambaye anahusika na masuala ya usajili kama usajili wake umekamilika. Lakini kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja kama tayari ameshaingizwa kwenye system na vibali vyake vimeshatoka. Nachoweza kuthibitisha ni kwamba punde tu mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa tarehe 15, tarehe 16 kwa maana ya jana, tukaanza mchakato wa kuingiza jina la Elie Mpanzu. Kwa hiyo kama itakuwa imeshakamilika, basi tarehe 18 kwa maana ya kesho tutamuona katika uwanja wa KMC.
Ayubu Larked bado ni mgonjwa?
Amepona, amepona. Amepona. Mechi ya kirafiki Simba na KMC alidaka. Yes, yuko mzima kabisa.
Kumekuwa na mazungumzo mengi, pengine labda akaipisha nafasi ya Elie Mpanzu.
Ayub Blackred.
Ndio.
Sijui nani atampisha Elie Mpanzu mpaka hapo itakapoamriwa na viongozi wangu wa juu, na mimi baada ya kupata majibu nitakuja kuambia jamani, huyu anampisha anaingia huyu, ama huyu dirisha dogo hili anaondoka anaingia huyu.
Unatarajia kufanya mabadiliko ya namna gani katika kipindi hiki cha dirisha dogo?
Ya, kwenye kipindi cha dirisha dogo nayo bado sijapata maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi kupitia kwa viongozi wangu. Lakini lazima nikiri ya kwamba lazima tufanye maboresho kidogo kwenye kikosi chetu. Tuna kikosi kizuri sana ama tuna timu nzuri sana na tunapata matokeo na tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini lazima tuwe wa kweli ya kwamba bado hatujafikia ubora tunaoutaka kwa 100%. Na kwa mantiki hiyo, kwa wachezaji tuliokuwa nao, pamoja na kazi nzuri wanayofanya, lakini wanahitaji kuongezewa nguvu zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yapo maboresho ambayo tutayafanya, japo changamoto dirisha dogo hili, wachezaji wengi wana mikataba, wengine tayari wameshacheza michuano ya kimataifa, mwingine yuko group stage, hawezi kuhama akaja kwako ambako anajua akija huku hawezi kucheza group stage. Kwa hiyo kuna changamoto yake kidogo kwenye dirisha dogo, lakini watu wetu wa masuala ya usajili wanapambana kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kidogo kwenye timu yetu. Najua pamoja na kwamba Simba tunashinda, tunafurahi, tunatakata, tunanenepa, lakini sio kwa kiwango kile ambacho sisi wenyewe wana Simba tunakitaka. Na ndio maana unaona tunashinda kwa taabu sana. Tunashinda kwa taabu kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao hasa kwenye michuano ya kimataifa, wachezaji tuliokuwa nao kwanza ni wadogo kiumri, lakini ni wadogo kulingana na aina ya mashindano ambayo tunashiriki. Yaani hawana uzoefu na hiyo michuano. Ndio maana unaona tunapata tabu sana kushinda kwenye michuano hii kwa sababu ya hizo factor ambazo nimekuambia. Sasa tunafanyaje? Tuendelee kwenda kwa mwendo huo huo ambao hata sisi wenyewe kuna wakati tunatutia mashaka, ama tuboreshe ili tunapokwenda kwenye mechi tunakuwa na uhakika kwa 100% ya kwamba huu kumfunga mtu tunamfunga, lakini tunataka ile kumfunga mtu kimahaba.
Na sio kwa mashaka mashaka.
Yani unamfunga mtu kimahaba, unampelekea moto, anatepeta yeye mwenyewe, unaondoka na alama tatu.
Enjoy ball.
Sio ile ya nginja nginja ile kama ya juzi. Sasa ili tuweze kumfunga mtu kimahaba lazima uongeze nguvu kidogo, tupate watu ambao na wenye experience. Kwa sababu ukimtazama mtu kama Jean Charles Ahoua bado mtoto mdogo, majukumu ni makubwa, lakini kama haitoshi ndio mara ya kwanza anacheza group stage. Sasa unapata mtu ambaye anakuja kusaidiana na hawa vijana wadogo, Simba itakuwa tishio sana, nakwambia.
Ahmed, kuna watu wanasema mnawakimbia kimbia sana huu mwaka, hamtaki kufunga nao mwaka vizuri. Tabora United. Pengine labda mmejipangaje kufunga nao mwaka? Natamba sana Wagala.
Anatamba sana, azungumza sana.
Sema mnawakimbia, mnaruka, mtaki utamu wa asali.
Kikombe cha asali.
Nyinyi mnagawa utamu, mnaomba utamu, lakini wao hawautaki wa asali. Ni kweli hamtaki utamu wa asali ya Tabora?
Sisi sio tunaopanga ratiba. Ratiba wanapanga wenye mamlaka. Kwa wenye mamlaka ndio waliopanga ratiba. Mwanzoni tungecheza na Tabora tarehe 28, na wenye mamlaka ndio waliopangulua ratiba na mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine.
Kupeleka mbele.
Sisi hatumhofii mtu yoyote katika mpira huu, sio wa Tanzania, wa Afrika. Alafu na Tabora kumfunga nyuma mwiko na Azam, asija kajisahau kama hii ni Simba Sports Club.
Asijifananishe.
Ni vema akaishi kwenye mstari wake. Hapo naizungumzia Simba Sports Club, taifa kubwa. Hatuwezi kusumbuliwa na nyuki. Muda ukifika tutazungumza kwa kina, lakini kwa sasa tunaangalia namna ya kwenda kuchimba madini ya vijana wa Ken Gold.
Kwa hiyo nyinyi mnajua namna kuua nyuki, sasa ajiandae. Muda wake ukifika.
Kila mtu atafungwa na Simba. It's a matter of time.
Muda ukifika.
Kwa Ahmed, nyinyi ndo wale ambao msimu huu watu wengi wataitana waje kuishangaa Simba. Umetuimbia nyinyi ndo wale wale. Ipoje wakati huo kuna wengine wanasema sasa nguvu zao wanazirudisha katika ligi na mchezo wao
Wana nguvu za kurudisha bwana wewe, wana nguvu za kurudisha. Unarudisha kitu ulichokuwa nacho. Sasa mtu nguvu unarudisha watu wapi?
wao hawana chochote.
Timu ina mshambuliaji mpaka aombewe ndo anafunga. Ndo uje utusumbue nayo sisi.
Kawaida. Dua tu za kawaida. Kwa hiyo maana wao mpaka waende kwa Mwamposa.
Mpaka ukaombewe.
Dua za kawaida.
Kwani hujawahi kuombewa?
Mpaka maombi. Kwa hiyo technically ili afunge manake wanaitoga nani? Wachungaji wote wakamu.
Anapewa baraka kidogo, baraka za wazee zile. Hapo ukiingia uwanjani bwana
Takutana na mnyama Simba Sports Club.
Bado wanaumia sana
Sisi wachezaji wetu ndo wachungaji wenyewe sasa. Kwa hiyo sisi
wachezaji wa Simba wazoea kugawa maombi.
ndo wachungaji wenyewe sasa.
Wao wakitaka kurudi
Kibu Dennis ana kanisa, anaombea watu Kigoma.
Mohamed Hussein Sheikh.
Mohamed Hussein ana msikiti, ndo wanaombea watu. Sisi
Kwa hiyo wakitaka kuombewa wanaruhusiwa.
karibuni, tuleteni watu wasiofunga tuje tuwaombee, au kama kipa wenu anafungwa sana mleteni aje aombewe.
Hajaonekana.
Simba Sports tunao watu wa kuendesha maombi.
Kamara anaweza kumaliza kazi.
Mzuri tu Musa Kamara, kuongea dua pale unapata ulinzi mzuri tu.
Wanaumia sana, wanasema kwamba mnatamba lakini wao bado wazalendo, mmeharibu vitu vyao na wanaumia. Kwa nini wakienda mataifa mengine mmewaharibia kinamna moja ama nyingine?
Okay, naye.
Vurugu. Hao ambao wako kwenye maombi wanaumia sana, semaje?
Achana. Achana.
Kwa nyinyi mnawaambiaje? Wanasema kama mmewaponza kinamna moja ama nyingine.
Tumponze nani?
Mmewaponza, mmewaharibia, watapokelewa vibaya huko.
wanahofia kilichotokea hapo kwa kule, nikienda itakuwaje?
Wanahofia nini? Watu wache sisi makontawa.
Shazoea. Na Mungu alisema mmezoea kucheza hata kwenye mabomu.
Sisi makontawa.
Kuna ajenda yao mpya wanasema wachangie baadhi ya mashabiki mwende Tunisia wa Simba ili mkajipime kama walifanya wao vurugu au nyinyi.
Aka bwana, maswali yake yote yanahusu nyuma mwiko. Ananichokonoa chokonoa nizungumze.
Anakutafuta ufike sehemu ongee.
Iko hivi, maswala ya viti na kila kitu ni sisi na serikali. Tunakaa meza moja tunazungumza.
Mnamalizana.
Hakuna mtu mwingine yote ambaye anahusika kwenye hili jambo. Na wasijifiche kwenye kivuli cha viti. Sisi tunajua wao wanaumia na nini. Wala hawaumii na uharibifu wa viti, wala hawaumii na chochote kile, wala hawana uchungu na Waarabu wale kufanyiwa vurugu ama kufanya vurugu. Wao wanajificha tu. Yaani kuna kitu wanatamani kusema, halafu hawana cha kusema, wanaamua kujificha kwe. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wewe ulienda Kongo?
Asikwenda mimi.
Ila mlienda Kongo. Mliripoti kwamba mashabiki wa nyuma mwiko wamefanyiwa vurugu Kongo. Si ndio eh?
Ndio.
Wamebiwa na kuna vitendo vingine vya siri wamefanyiwa.
Vya siri.
Hivyo vitendo ambavyo mmevijua.
Wamefanyiwa vurugu Kongo. Sasa cha ajabu, viongozi wao wa timu yao hawazungumzii vurugu walizofanyiwa mashabiki wao Kongo. Wanazungumzia vurugu za mnyama na Sfaxien. Yaani viongozi wao wana uchungu na Sfaxien kuliko mashabiki wao waliofanyiwa vurugu Kongo. Sijui mnapata concept hapo eh?
Wanajisahaulisha.
Yaani wewe unaumiaje na shughuli ya mtu mwingine? Mashabiki wako wamefanyiwa fujo huko.
Wamepokonya na viatu.
Wamepokonywa na viatu, kama ni kweli alikuwa na viatu, maana yule mtu wanani inawezekana aliviangusha. Sijui umeelewa eh? Namjua. Namjua. Umo. Sasa watu wako wamefanyiwa vurugu huku, hausimami nao kuwatia moyo na kuwatia na kuwatetea. Wewe unakuja kumtetea Mwarabu, wewe unaona ni sawa sawa hiyo?
Ana uchungu sana.
Yaani wewe una uchungu na Mwarabu. Kimsingi ni kwamba wao wana uchungu na goli la Kibu. Sasa
Kichwa kile. Mita 9 mmesema wenyewe.
Kwa hiyo wanapata maumivu makali. Sasa wanayatolea wapi maumivu yao? Ndo wanajisingizia kwenye mambo ya viti. Ni sisi na jamhuri. Tutakaa, tutazungumza, tumemaliza.
Mwachie Profesa Palamagamba.
Haiwezekani, haiwezekani wewe ukapata uchungu na vitu vingine.
Wakati na vitu na kuumia.
Nataka muombe msamaha kwenye taarifa yenu, muombe radhi, ndio watu kuumia sana hapa.
Na wataumia sana. Yaani swala la kuumia, ndugu zetu wataumia sana mwaka huu. Mimi ni kitu niwahakikishie. Na sisi tunafanya kila kitu kibaya ili kiwaumize wao.
Mje
Yaani hatutaweza kuwaacha hata wapumue kwa pua moja.
napiga kichwani.
Napiga kichwa.
Kote kote kuhakikisha kwamba wanaishi kwenye wakati mgumu. Hatutawaacha salama. Hatutawaacha salama.
Sawa bwana Ahmed, lakini ungezungumza na mashabiki wa Simba ambao sasa hivi na wao ndo wanaringa, umewasemea wenyewe sasa hivi Zuchu amesimama kwenye game.
Kesho tunashuka dimbani katika uwanja wa Wingi kuja kuisupport Simba yetu. Nadhani wameona mashabiki wetu nguvu kubwa walioitumia majukwaani mechi ya juzi ndiyo ambayo imetusaidia kupata ushindi katika mchezo ule mgumu dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo wana Simba, tusiache timu peke yake. Tumeshafanya kazi kubwa ya kuchukua alama tatu mbele ya Sfaxien. Sasa turejee katika uwanja wetu wa nyumbani katika ligi kuu, huku nako tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili timu yetu iendelee kupata matokeo mazuri.
Asante sana.